Ikuwe na pia na ligi, ikuwe na klabu ya kinadada. Je, kuna klabu ya kinadada? Na kama kuna klabu ya kinadada ya AFC Leopards ambao mtakuwa pia mnasherehekea hiyo siku, moja kati ya zile ambao mtakuwa mnasherehekea. Je, klabu hii inacheza wapi? Inaitwa AFC Leopards Ladies ama ina jina lingine?
Yeah, ni ile ni
Sababu tuambie kuhusu klabu hiyo kwa ndani.
Asante Dan, ni ile tu wewe hujajua. FC vile leo hii vile tuko, na ndio sababu tulimit club licensing regulations.
Imeidhinisha?
Tumeidhinisha. Sababu tuko na ladies team, tuko na youth team na tuko sana team kubwa. Na mipango ambayo tumepanga kwamba nilikuwa sijamalizia. Wakati tutapokata keki tarehe 12 tutakuwa na interbranches, then kisha tarehe 22 kutakuwa na Ingwe Dinner ambayo sisi wote tumealika, wewe ukiwa ndani na labda na marafiki zako wawili watatu, tutakuwa pamoja hapo pale Ma Hotel. Ma Hotel iko opposite DOD. Hapo sisi wote tutaungana kama wana Ingwe kwa dinner, na ni mahali tumeweza kwa kufikia viongozi wetu wote na marafiki zao kwamba wataungana na sisi tukuwe na Ingwe Dinner. Tarehe 23 tumepanga tutakuwa na Interbranches Finals, na katika hii Interbranches Finals pia tumepanga game safi sana yenye hujaiona. Tunacheza Ingwe Legends wenye ambao watakuwa wanacheza na Gor Mahia Legends. Gor Mahia Legends ni dabi ya wazee.
Ni dabi ya wazee. Ama nimetaja, iko sawa, dabi ya wazee.
Ni iko sawa, ni dabi ya wazee, sababu hao wazee tunataka turudishe mahali FC ilikuwa kitambo. At least tulete hiyo memories ziweze kufikia wale mashabiki wetu, sababu tutakuwa nayo, na kisha tukishacheza dabi wazee wakishacheza ndio sasa Ramasa na AFC Leopards iwe inaingia uwanjani. Hiyo ni tarehe 24. So kuna mengi ambayo tumepanga. Yes.
Kweli kuna mengi ambayo umepanga ukizidi kuzungumza nasi, ambao mtazamaji huyu ni afisa mkuu ama ni afisa mtendaji wa mkurugenzi mtendaji wa AFC Leopards ambaye ni Albert Wesonga anazidi kutueleza. Ukumbuke mtazamaji, AFC Leopards inaidhinisha miaka 60 tangu iweze kuanzishwa. Ukumbuke klabu hii basi mtazamaji, miaka 60, kumbuke ilikuwa ni 1968 ndio 1964, kenda mia sitini na nne.
Yeah, 1964. Yes. Hapo na nne.
Shukran sana.
Hapo ndo tulianza.
Na hapo ndo mlianza, na pia tumeweza kushuhudia kuna mlisherekea miaka 50 ya AFC Leopards. Kuna wale wanasema happy birthday AFC Leopards kila mwaka. Miaka 59, saizi miaka 55, saizi tunasherehekea miaka 60.
60, yeah.
Lakini Wesonga, ukizungumzia hivi majuzi kati ya ile klabu, ndio tukianza kusema kuwa hii klabu hakuna kitu, hakuna jambo la kujivunia, sababu miaka kumi na, miaka 24 hamjaweza kutoa ubingwa. Na nyinyi ni mabingwa mara 13.
Na tatu.
Mabingwa mara 13.
Hiyo ni kitu ambayo tunafaa tunaweza kujivunia kama wanaingwe.
Lakini
Mara 13 si rahisi.
ukiangalia wale wapinzani wenu, wale ambao mnazungumzia timu ambayo mnabishana ambao ni FC, ni Gor Mahia, wamepiga hatua.
Gor Mahia.
Je, nyinyi waliwaachia wapi?
Vile tu nitaweza sema Danko. Tanzania hivi tu juzi walikuwa wanakuja kufanya kitu inaitwa benchmarking katika ligi yetu ama nchini. Leo hii hatuwezi fikia Tanzania. Na ndio sababu unapata ni mpangilio, na kwetu silaumu FC peke yake, na laumu serikali, ongeza shirikisho la kandanda mjini. Hizi ndio baadhi ya vitu ambazo zimefanya ligi yetu mjini, mpira katika nchi yetu ikafika mahali iko. Lakini sisemi kwamba tumechelewa ama tuko mahali pabaya. Bado nafasi ipo na bado tunaweza songa mbele tufikie wale wenzetu ama hawa jirani wetu.
Ndio. Ni kipi ambacho mtakuwa mnabadilisha, sababu mwaka msimu uliokamilika ama msimu ndio tumeshuhudia hivi hivi ile ambayo tunasema go slow ya wachezaji. Ni kipi ambacho tutakuwa mnakifanya ama ni kipi ambacho nyinyi mmeidhinisha miaka 60 na inamaanisha kuwa miaka 60 mmeshazeeka. Kuna mambo ambayo hatufai tuyaone kwenye vilabu. Ni kipi ambacho mnabadilisha kwa wachezaji na kuhakikisha kuwa hii AFC Leopards ya miaka 59 si the same AFC Leopards ya miaka 60? Kwa ukizungumzia haiba ya wachezaji, wachezaji wenye haiba, ni kipi ambacho mtakuwa mnazingatia? Je, kwa kuwalipa wachezaji, wachezaji kutogoma, pia kupelekwa kwenye mahakama, kupigwa marufuku na shirikisho la soka, shirikisho la soka duniani kutowasajili wachezaji, ni kipi ambacho nyinyi haswa mnakuwa mnakifanya, kuzungumzia wachezaji, kuzungumzia makocha na pia kuwabadilisha pia makocha?
Asante sana Duncan. Ukiangalia hivi karibuni mwaka huu sisi ndio klabu ambayo haijafungwa bao yote kwa katika ligi yenye tunacheza. Hii mwaka hatujafungwa sababu hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo tumefanya na unapata kwamba zinatufavor vile tunafaa tufanye. Na wakati tunaona kwamba ligi ama timu inafanya vyema, unafaa sasa uendelee. Turudi nyuma kidogo, sababu hapo nyuma tutakuwa tunafanya vizuri. Wakati tulipoanza ligi tulikuwa tumesajili wachezaji karibu 14. Na wachezaji 14 tulikuwa tunangoja labda walikuwa hawajapata ile muda wa kujel. Ndio sababu ulikuwa unaona matokeo haikuwa mazuri. Lakini kwa sasa timu sasa imestabilize. Sisi tuko na wadhamini, siwezi sema kwamba hatuna wadhamini, na unapata kati ya hizi vitu inafanya kwamba timu imeshikana na timu inafanya ama inacheza kama timu. So unapata tukiendelea hivi mechi zinazokuja 2-3 tutakuwa pale juu. Yeah.
Na mechi yenu mtakuwa mnapiga na
Tusker.
mechi yenu ambayo mechi ambayo mnatarajia kuja hivi mtakuwa mnapiga dhidi ya Tusker. Mtazamaji, AFC Leopards, tukizungumzia ligi kuu ya soka, mechi ambayo watakuwa wanacheza basi weekend hii watakuwa wanacheza dhidi ya Tusker ambao pia ni mabingwa mara 12 wa ligi kuu ya soka humu nchini. Je, Tusker itakuwa inapiga AFC Leopards waki happy birthday ikikaribia?
Hiyo tuwezi
Ndio ambiwe hata
sababu vile nimekuambia mwaka huu hatujaifungwa.
So
Sasa labda Tusker ndio itakuwa timu ya kwanza kutufunga.
iwaleweshe kidogo alafu
Hiyo tuonyeshe kidogo labda tufunge. Lakini hizo unasahau sisi itakuwa ndovu, ni ndovu na chui.
ndio.
Lazima tutuwagware.
Tuzungumzie mashabiki ambapo tumeona hivi mashabiki kadhaa. Kuna wale mashabiki wanasema hii AFC Leopards bwana, mimi nimechoka na wao. Kuna watu ambao wako pale ambao sitaki wakuwe, ni baadhi ya mashabiki. Ukiangalia pia, sijui kama pia unatazama, kuna mgawanyiko wa mashabiki hivi na hivi.
Kwa sasa Duncan, siwezi kubaliana na wewe sababu saa hii timu ambayo inaongoza kwa mashabiki ni AFC Leopards.
Niambie, niambie.
Hakuna timu ambayo inatufikia. Na unapata ule umoja yenye tuko nao ndio inafanya timu ina perform hivi ama timu inatoa matokeo mazuri. So sisi kwetu mashabiki ni watu ambao tuna wadhamini sana, kwa maana huwa wanasimama na timu. Tumeshindwa, hatujashindwa. Kwa maana nakumbuka wakati tulikuwa ligi ikianza tulikuwa karibu pale chini namba 70.
Mashabiki wakaanza kuwa wachache hivi.
Wachache lakini walikuwa wanakuja.
Mbona waje wachache siku ambayo mnapoteza na siku ambazo mmeweza kushinda mechi kadhaa waanze kujitokeza wengi?
Yes.
Zungumzia hilo.
Mimi chenye najua Dan, hata wewe huwezi kupenda kuwa karibu na mabaya ama kitu kibaya. Sana sana sisi binadamu wanapenda kusongea kile kitu kizuri. So unapata wakati AFC Leopards inafanya vizuri, huwa tunatafuta wale ama huwa tunavutia wale mashabiki wenye walikuwa wamepotea ama walikuwa wametutenga kidogo. So tuko na mashabiki wengi Kenya mzima, na hao mashabiki wakati timu ina perform lazima wanakuja kusimama na sisi. Na hiyo ndio huwa napenda ama huwa nashukuru sana mashabiki wetu. Leo kesho kutwa utaona wakati tutakuwa tunaenda Machakos, tutaenda karibu wote. Wewe ukiwa ndani lazima pia ukuje. Leo hii singekuwa hapa kama hatungekuwa tuna perform vizuri. Hata wewe hukuwa unaniita.
Mimi
Lakini saa hii unaniita sababu
nimekuita shughuli ya miaka 60.
saa hii unaniita sababu unaona watu wako na shughuli ya miaka 60 tena wanafanya vizuri. Lazima watuambie ni siri gani ambao wanatumia. So lazima tusimame kama timu na tusimame kama wanaingwe.
Ndio. Je, uwanja mnajenga? Je, ni kipi mnafanya nini? Kuna mipango ya kujenga uwanja ama mipango haipo?
No. No, mipango ipo. Mipango ipo, lakini sasa uwanja ya serikali ama uwanja ya kupewa iko pia na changamoto zake. So unapata kuna zile stakabadhi ama zile vitu zinafaa zikuwe ndio uanze kufanya development, zinachukua muda. Sasa kwetu kwamba tangu mimi nikuje ofisini nimejaribu kufuatilia na bado tunafuatilia. Hata jana naweza sema kwamba chairman wetu alikuwa anafuatilia Aone kwamba imefikia wapi na lipi ambalo linatakana ndio tuanze. Sababu ukiangalia miaka kadhaa nyuma hapo, Musalia Mudavadi ambaye ni one of our leaders alitufanyia malipo. Kwani alikuwa analipa shamba kama hamna? Sasa alifanya malipo akijua shamba lipo. So hiyo malipo na zile vitu ambazo zinatakana ama stakabadhi zinazotakana ndio unapata ziko na changamoto, na natumai kwamba kama nitakuwepo ama kama tutaendelea kuwa wakati tutalainisha kila kitu, tutaendelea mbele na mambo ya ujenzi wa uwanja.
Kwa hivyo mambo yasipolainishwa shamba linabaki tu limesalia. Mambo inafaa nini?
No, lakini lazima tufate ile ama naweza sema ile protocol, ile njia inafaa. Nisianze kujenga pale tena kesho yake niambiwe hapana. Lazima nikuwe na zile karatasi zinafaa ama stakabadhi ambazo zinatakana, ndio baadaye nikianza nisikuwe na shida yoyote.
Miaka 60, je, kuna ile siku ya sherehe kando na mashabiki, na pia umenialika na pia mimi nitakuja kule na kikosi changu kizima.
Yes.
Ndio umeniambia nije na watu watatu wawili, lakini nitakuja na kikosi changu kizima.
Kuja, kuja nacho.
Je, tutarajie kina nani kwenye ile sherehe? Na hujaniambia ile mechi ya tarehe 10 na tarehe 24 itakuwa inachezewa wapi? Ndio.
Okay. Sherehe ambayo tunatarajia kuwa nayo, sherehe kubwa, tutakuwa na dina ambayo tumealika viongozi wetu wote, especially kutoka magharibi na marafiki zao. Mi mwenyewe personally nimekuambia, nimetembelea kila gavana wa Western Region, magavana watano, na leo hii tukiongea wako na invitation cards, na baadhi ya hiyo tutakuwa na Ingwe Night. Ingwe Night itakuwa tarehe 23 pale Nyayo Stadium. Hapo ndio tumepanga kwamba tutasherehekea kama wana Ingwe. Sisemi Waluhya kwa maana unapata watu wengine si Waluhya lakini wanapenda Ingwe.
Ndio. Ni klabu ya taifa.
So klabu ya taifa hata nje ya nchi kuna ambao wanatufuata. So mimi natarajia kwamba wote ambao wana Ingwe wenye wako na sisi watakuja na tutasherehekea pamoja. Kisha tarehe 24 yenye nimekuambia kwamba tumepanga sasa, ndio unafaa ukuje uone Ingwe Ladies. Kwa maana game yetu ya kwanza itakuwa Ingwe Ladies. Watakuwa wanacheza na wenzao ambao ni wajadi wetu Gor Mahia Ladies. Alafu kisha tucheze Legends wa Gor Mahia na FC, kisha tucheze na Ramasa FC kutoka Spain. So ni activities ambao tumepanga kama wanaingwe na natumaini kwamba zitakuwa successful.
Mimi najua klabu ya Ingwe FC ambao ni ladies, najua mahali ambapo najua wanacheza ligi gani, lakini kwa niaba ya mtazamaji ambaye haelewi, labda unaweza mwambia aje hii klabu siku fulani itakuwa inacheza ligi fulani na fulani.
Asante.
Ndio.
Kwa sasa hata ukiangalia mahali wanacheza ama table, kwa table yao hawa wanadada ndio wanaongoza. So natumaini kwamba wakati wanamaliza ligi yao watakuwa promoted to another level, ndio come the other year wao wanaweza kucheza ligi kuu ya kandanda ya ladies mjini.
Ndio.
So kwangu kama wataendelea kuperform vile wanafanya na with the support yenye huwa tunawapatia, ni wanadada ambao wako na bidii na wanajua chenye wanafanya.
Sababu niko na muda ama chini ya muda wa dakika 4 hivi sasa. Kuna pia wewe ni mshikadau wa ligi kuu ya soka humu nchini na kuna mechi kadhaa ambazo zitakuwa zinachezwa. Nataka utupe tu ubashiri wako, kama vile siku ya Jumaa kesho tunatarajia KCB wapige dhidi ya Shabana. Ni mechi ambayo Shabana wanasuasua sana, lakini pia KCB wana benki, wana ile ambayo tunasema inconsistent. Kwa nataka unipe tu ile prediction yako tukisonga, sababu ligi kuu ya soka uga wa Kenyatta.
Wanachezea wapi?
Kenyatta ndio, Kenyatta Stadium kule Machakos.
KCB itashinda.
Umeweka wana benki. Alafu pia siku ya Jumamosi Bandari watakuwa wanapiga na Gor Mahia huku kule Mombasa. Kwa hivyo ni mmoja kati ya wale mahasimu wenu.
Mi nataka Gor Mahia ishindwe.
Kwa nini?
Ndio tuwafikie, sababu huwezi sema saa hii kwamba Gor Mahia ishachukua ligi.
Una
Sisi tuko na matumaini kwamba tutafikia Gor Mahia.
pointi zaidi ya 10.
Ya 10, kwani tuko na game ngapi zimebaki?
Inamaanisha Gor Mahia wapoteze mechi 10, mechi 3 mfululizo.
Mechi 3.
Hesabu yetu ya kwanza, ya pili, ya kwanza labda itakuwa ya zidi ya Gor Mahia. Ya Gor Mahia alafu Bandari iko ya kwanza. Alafu kuna ingine kisha weka yetu ya dabi.
Sijui mbona anacheka. Unasema mna matumaini kuwa mwisho wa msimu mtatoa ligi.
Sasa tuko na wewe dabi lazima tuwapige. Hata kama watatushinda labda itakuwa tu bahati mbaya, ama kama watachukua ligi. Ni ile tu sisi ndio tulianza vibaya.
Mlianza vibaya.
Lakini nayo kuna ile Mozzart Cup.
Ndio.
Ile kikombe ya
Ndio walibanduliwa nje, walipigwa na timu ya kule.
Ya Gor Mahia washatoka, lakini sisi bado tuko.
Walipigwa na
So hizi mbili hatuwezi kosa moja. Sasa tunataka tu, ndio tumekwambia Ingwe at 60 is a beginning Of everything.
Of everything.
Ndio tubadilishe kila kitu. Hatusema tunaenda sherehe, tunataka tubadilishe vitu kwa Ingwe at 60 na hatujabadilisha. Kwanza kabla nimalize ama kabla umalize muda wako, nataka nikwambie Dan, this is the only club yenye iko na branch out of the country.
Branch iko wapi? Niambie.
Tuko na branch ambayo inajiita Toronto branch.
Kule Canada.
Canada. Kule Canada.
Hebu tuibie siri sababu klabu yangu kule mtaani, sitaji hiyo klabu, lakini klabu yangu kule mtaani pia nataka ikuwe na mashabiki wa nchi za nje. Mbinu gani hizi ambazo
Si unaona ndio nimekuambia Ingwe celebrating at 60 is not just hapa Kenya ama sisi peke yetu. Sisi tuko na mashabiki dunia mzima. Ndio nimekuambia kwamba kule Toronto, Canada tuko na branch ambayo inajiita Toronto Club, nini branch na first of its own kind. Saa hii sasa tunaweza jivunia kwamba tuko na branch outside the country. So unapata vitu kama hizo ndio zinafanya ama ndio zinaleta mwanzo mpya wa klabu yetu. Na mimi mwenyewe nimekuambia nimefikia hawa viongozi wetu wa especially wa Western kwamba tunafaa tutembee kama wanaingwe na tutembee kitu kimoja Ndio tuweze tusaidiane mahali tulikosea ni wapi, ndio tuweze kurekebisha.
Kwa umoja. Sekunde 30. Kuna jambo labda unataka kuambia mashabiki ambao wanatazama runinga TV47, kuna jambo ambalo unataka kuambia mashabiki wa AFC Leopards siku ya Jumamosi, ama tunatarajia pia kukuwe na siku ama mechi kati ya AFC Leopards na dhidi ya Tusker, na pia zungumza na mashabiki hasa wa AFC Leopards. Ndio hii kamera yako hapa.
Mashabiki wa AFC Leopards, mimi naomba kwanza, nashukuru sana kwa support yenu ambayo huwa mnatupatia, na naomba kwamba come on Sunday wakuje kwa wingi kwa uwanja ndio tuweze kupambana na hawa wanamvinyo, tuweze kuangusha, sababu lengo letu kuu ni kufikia mahali penye tulikuwa tu, ama mahali tuliteleza, mahali penye tulikuwa tufikie. Na mimi kwangu naomba mkuje kwa wingi na muweze kushabikia timu yetu.
Umepiga yako mstari, umemaliza.
Nimemaliza.
Mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mtendaji wa AFC Leopards ama AFC Leopards CEO.